Wakipokea elimu ya uhifadhi toka kwa maafisa uhusiano TANAPA kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika ofisi ya kata ya Igulwa mjini Ushirombo. Wananchi hao walitegemea ombi lao la kutengewa kilomita 70 toka ndani ya hifadhi Kigosi na kubadilishiwa matumizi kwenda wakala wa misitu TFS ili wapate eneo la kufugia mifugo, kutundika mizinga na kuchimba madini kama wanavyoelezea.
Nikikumbuka wakati rais alipokuwa amemaliza kuapishwa, alishauri au alitoa tamko kwamba kwa sababu wanyama hawali madini, basi watu waruhusiwe kuweza kuchimba madini yaliyoko kwenye hifadhi. Lakini katika mazungumzo aliyoongea mseminishaji.
Kuna kitu umesahau sana kwa ufugaji. Hii wilaya ina maziwa. Ukija hapa utakula nyama. Hiyo nyama ni ya ng'ombe. Hao ng'ombe hawana kabisa eneo lolote lile. Wakati mnarekebisha sheria za mipaka, ilikuwa ni vema hifadhi ya taifa nyinyi mtuwekee mchakato na mpango mkakati wa kututengea ka eneo hata ka kilomita kadhaa, ili na sisi wafugaji tuweze kufuga pale.
Kati ya wananchi hao, Bimeresiana Mabonya akaja na hoja tofauti ya kuwaunga mkono serikali na TANAPA kwa kusema kuwa
Endelee kwa sababu hifadhi ni mali yetu sisi wenyewe ambayo inaweza kutusaidia katika nchi yetu. Kwanza vile vile tunapata wanyama mle, na wanyama wale wanakuja watalii kutoka nchi za nje, tunapata mapato kupitia wale wanyama kuingiza katika serikali. Kwa hiyo miti na misitu ni faida kwetu, vile vile inasababisha kuleta mvua, na vile vile miti.
Samuel Nasari na Julius Katambi ni maofisa uhusiano TANAPA wakajibu hoja na kuelimisha faida kutunza hifadhi na madhara ya kuvamia na kuharibu hifadhi.
Kupitia huu programu ya Ujirani Mwema tumekuwa tukitoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu kwenye shule, tumekuwa tukitoa elimu sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye mikutano, na kutokana na hiyo utaratibu wa Ujirani Mwema leo hii unatuleta hapa. Leo hii tuko hapa na nyie kwa ajili ya kuelimisha.
Kuta uharibifu mkubwa sana, uharibifu mkubwa sana.